Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kutoa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, ameamua asivi kuwajibu mashabiki zake, ameamua kuwajibu mashabiki na wale watu ambao wana roho mbaya, na ameamua kutoa sababu ni kwa nini anampenda Rick Ross. Ameweza kuuliza swali na shabiki moja, hivi umempendea nini huyu jamaa? Hamisa, hivi umempendea nini huyu jamaa? Na yeye amejibu. Tumeona ameweza kuposti cover ya album ya mshikaji ya Rick Ross na akasema kwamba nendeni mkadownload na kustream album ya bibi wangu. Nendeni mkadownload na kustream kwenye album ya bibi wangu. Imagine Asifa anaweza kumuita bibi wangu. Haya mambo tulikuwa tunayasikia tu. Hatujawahi kuona Hamisa yuko proud na mwanaume kama hivi kabisa. Yaani toka mimi nimemfahamu Hamisa amekuwa star, hasijawahi kumuona yuko proud na mwanaume na kuanza kumuita baby, mani nini, mani aje niaje kama this time kwa Rick Ross. Yaani sasa hivi kaamua kufungua moyo wake na anaamua kumtangaza. Anapromote albamu yake na akasema kwamba jamani, huyu jamaa ana kitu fulani hivi kwenye sauti yake. Jamani, huyu mwanaume, oh my gosh. Akasema kwamba da, basi tu sina cha kuongea. Kufupisha story, nendeni mkadownload na kustream albamu ya My Baby. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, kuna hapa mshikaji anajiita Yusufu anaitwa Samuel Yusufu, akasema kama hivi umempendea nini huyu mwanaume Hamisa? Hivi umempendea nini huyu mwanaume? Umempendea nini huyu mwanaume? Hamisa akaja akamjibu hapo Yusufu na kumwambia kwamba nilichompendea huyu mwanaume hiki hapa, ndevu zake jamani, mimi zinaniua kabisa na rangi yake inanimaliza kabisa, halafu ananukia. Akiweka emoji ya love akasema hivi umeona na meno yake, umeona na meno yake. Akiweka tena emoji ya love akasema ui, sauti sasa mimi ananiua kabisa. Emani, yani huyu ni emani and change zinabakia, yani ni eman na change zinabakia, yani ni mwanaume na nusu. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto kwenda kwa huyu hapa mwamba anajiita Samuel, baada ya kumuuliza kwamba umempendea nini. Imagine hizo sifa jamani, hatujawahi kuona sehemu yoyote Hamisa anasifia mwanaume kiasi hiki jamani, haijawahi kutokea sehemu yoyote Hamisa anasimama mbele ya watu na anaanza kumsifia mwanaume kama hivi. Unajua nimeshangaa sana mimi, nimekaa nikafikiria sana Hamisa amepewa nini? Kapewa nini na huyu mwanaume? Mbona kavurugika hivi akili? Yaani akili haimo kabisa, akili haifanyi kazi. Anakwambia kwamba sauti yake tu mimi ndio inaniua. Akisikia sauti ya ile Maybach music sauti, afu anakwambia afu ananukia, ndevu zake ndo hatari, meno yake sasa jamani. Hamisa ndo vitu kavipendea kwa Rick Ross, ndevu kwa tufuge ndevu jamani. Sauti pia inatakiwa ziwe na sauti za kiume. Oa ni aje na kuaje wanangu, sauti zibadilike pia. Hicho ndo vitu pekee ambavyo Hamisa kavutiwa kwa Rick Ross, ni miongoni mwa vitu ambavyo kapelekea ampende Rick Ross. Naona sasa hapa replies zimekuwa ni nyingi sana kwa Hamisa baada ya kusema kwamba kampendea ndevu zake, rangi yake, ananukia, meno yake, sauti yake jamani, kama anasema kwamba huyu ni mwanaume na nusu. Huyu akaja kusema kwamba Misa love in the air, mama keep winning. Watu toki sasa hivi waelewe la kufanya. Wanasema bro wangu tafuta hela uache kuuliza maswali ya kijinga. Umejibiwa sasa. Wanasema kwamba jamani, jamani tusamee Micha, tunaomba utusamee. Wanasema kwamba njoo usome comment ya Hamisa Mobetto huku kampendea Rick Ross nini. Wanasema brush kama brush, kapendea brush kama brush. Ndevu kama brush. Wanasema kwamba imeisha hiyo Hamisa. Mwanaume mzima kuuliza eti umempendea nini mwanaume mwenzako, vua nguo hampende wewe. Nasema kwamba Hamisa, I love you Hamisa my dear, you are a woman and a half. Awe hana ndevu, awe ana chongo, awe nini nini, tulia naye tu, naendelea kula bata, usiwasikilize wanafiki wa Instagram. Wasema I feel you girl, nothing nice like a man who smells good. May God protect your relationship na awaweke sana. Kwamba napenda sana pia mwanaume ambaye ananukia vizuri. Napenda sana mwanaume ambaye ananukia vizuri. Kumbe Hamisa tupo wengi. Wanasema kwamba na mimi kesho nasema nimempendea nini waandishi waje wa Serena. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto lo, kwani ndo tumekukasirisha hivyo? Wanasema kwamba got one. Wanasema kwamba jamani Hamisa kashacharuka sasa hivi huku mambo ni moto. Wanasema he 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 he, halo umesahau na tabasamu lake ui kianani utatua mwaka huu. Wanasema kunywa chochote upendacho na kuja kulipa, maana wabongo wanapenda kupangia watu maisha.
Wanasema kwamba tupumzishe dadangu, tumenyoka. Wanasema kwamba na kipala pia. Wanasema kwamba unanipa raha wewe, ujue tu Hamisa wangu. Wanasema kwamba ndevu zina pekenya pekenya. Wanasema kwamba tell them, watajua wajui, wewe ndo Misa. Wanasema kwa hiyo ulitaka umpende yeye au wanasema kwamba kidogo umempasha ameelewa. Wanasema kwamba Hamisa umeongea ukweli. Hapo hela tu usitudanganye. Yaani hapo japendia hicho unachokisema ni hela tu, usitudanganye. Sisi sio watoto wadogo. Wanasema pia niko na vitu umetaja zote kam. Huyo anajiita Lucas Lukaku anasema kwamba mimi pia nina hizo sifa ambazo umezitaja, kwa hiyo njoo kwangu pia. Wanasema kwamba wewe umempendea nini? Wanasema kwamba asante mama kwa jibu zuri. Wanasema yaani wewe Mr eti na chenchi na baki. Akia nani mwanamke unajua kuwanyosha. Wanasema mama kubwa, bila kusahau tumbo pia umelipenda. Wanasema kwamba Misa eti na ni mani na chenchi, yani ni mwanaume mzuri na chenchi na bakia. Wanasema kwamba hatari sana na nusu, huyo mwanaume atatuua akia nani wa Tanzania kwa pressure. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, kama una hasira na Hamisa au unamuumiza Vunja Bei, maana Majizo tayari ana mke, Diamond Platnumz ndo kabisa hata time na wewe hana. Sasa sijui unamuumiza nani? Wanasema kwamba komesha komesha wenye roho mbaya. Wanasema kwamba Yusufu, acha kuuliza maswali ya kipuzi kwa wanawake, utakuja uaibike bure. Ona sasa umeaibika sasa hivi, unaweza kujibia mambo ya kike. Hizo ni aibu kubwa sana. Mambo mengine mnajitakia wenyewe. Wanasema ni kweli Shemela ana meno mazuri sana ise, meno mazuri sana. Wanasema kwamba umempa jibu zuri, sikutegemea hivi kumbe unajuaga majibu mazuri hivi dada. Hamisa sasa hivi ameshakuwa hataki kulealea, yani sasa hivi ni jino kwa jino. Zalau naye pia anakuonyesha zalau. Ukiwa mjeuri pia jeuri hapo hapo. Wanasema kwamba jibu konki, agiza Berea anakuja kulipa mimi. Wanasema kwamba umempa jibu zuri sana. Wanasema kwamba basi kuku wa kienyeji amepagawa, mapenzi ni ya moto kwa Hamisa Mobetto, yani hana ujanja. Wanasema kwamba my baby I love you. Wanasema kwamba jamani, kwani huku ndo kujibizana hivyo, mbona kubaya jamani. Wanasema kwamba aki acha basi tusije tukawa na side chick tukawa side chick walikilozee. Hamisa tulegezee jamani, tulegezee utatuua. Wanasema kwamba yes my love, nimekupendea hicho hicho tu, una majibu konki sana, una majibu ya moto, umeua sana kwa hili. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Hamisa Mobetto. Sijui una maoni gani? Ndio pia comment kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara kwanza usisahau pia ku like na kusubscribe, vitu viweze kwenda sawa sawia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.